Let's now cross over to Nyeri, where Carol Nderi is on standby. Now, Carol, good morning. Of course, in Nairobi, we're waiting to see what the president has to say and what are the expectations in Nyeri.
Good morning, Yusuf. A very good morning to you and happy Mashujaa Day. Now, remember, Nyeri County can be said to be the home of some of the famous freedom fighters, Dedan Kimathi, and quite a number of the Mau Mau fighters who set base at the Aberdare Ranges and the Mount Kenya Forest, where they were hiding and strategizing to fight the colonialists and kick them out of their motherland, that is Kenya. So these celebrations are quite celebrated in a special way here in Nyeri County. The celebrations are expected to start a little bit later at the Dedan Kimathi Kamukunji grounds. Even the grounds are named after that particular Mau Mau veteran hero, Dedan Kimathi. So this is a special day for the people of this region. But also, Yusuf, something else away from that particular context. Today is the day to commemorate International Day for Dwarfism. And with me, we have some gentlemen and ladies who are calling themselves people of short stature. Well, quite interesting. They're here to commemorate this particular day on Mashujaa Day, but they're also aiming to create awareness about dwarfism. So we will be talking to their chairman shortly, Joachim. But before that, maybe we just let them introduce themselves by name, and then they can tell us more about the International Day for Dwarfism. Right. Thank you very much. What is your name?
I'm Bilha Kwamboka.
Bilha. Where are you from, Bilha?
I'm from Kilifi at Pwani University.
Okay, Kilifi. Thank you very much. Welcome to Nyeri. Okay, Joachim, chairman. We'll come back to you later, but kindly introduce yourself.
I'm Joachim. I'm the president of Short Stature Society of Kenya.
All right.
Yes.
Thank you very much. Gina?
Kalimbo Mkala from Kwale County.
Kwale. Welcome to Nyeri and happy Mashujaa Day. Likobe, the very famous Likobe is here. Likobe wanakujua sana. The famous actor. Utatueleza zaidi. All right. But wasalimia wananchi alafu tutaongea zaidi.
Wananchi wa mjamo wa Kenya, Mashujaa Day ni sisi leo tunafurahia, tunasherehekea Kenya.
Okay.
Yeah.
All right. Sawa, tutazungumza baadaye. Jina tafadhali?
Naitwa Philip Daudi na mimi ndio National Secretary General wa Short Stature Society of Kenya.
Where are you from?
I'm from Nairobi.
Nairobi.
Yes.
Okay, happy Mashujaa Day. All right, last but not least.
My name is Hussein Kenga Mweri from Kilifi County, Rabai Sub-County. I'm the National Coordinator of Short Stature Society of Kenya. Yes.
All right, welcome to Nyeri and happy Mashujaa Day, all of you. So you said you want to be referred to as the people of short stature. Okay, tell us about why this is important for you to create awareness on this particular day.
Today we are commemorating International Dwarfism Awareness Day. So it's not only here in Kenya, but globally, where persons of short stature are, they're celebrating the International Dwarfism Awareness Day, which is a day we use to create awareness in the community and also amongst ourselves. A day which we use to tell the community that we are not only short, but we are able differently and capable of doing everything.
And capable.
All we need from the society and the government is opportunities. Like you've seen here, we are persons from different backgrounds, different status, even different jobs where they come from. Like you've heard, she's from Pwani University. She's in her fourth year. She will tell you what she's doing. So that's what we want to tell the community. We will have a walk around Nyeri town with some messages of advocacy, telling people how we feel when they degrade us and when they segregate us.
Sort of belittling you.
Yes.
Okay, so there's stigma to that and other challenges.
Yes.
Sorry about that. Could you tell us about that and why you want to fight that, the stigma and just general challenges that you face?
Actually, the challenges, it's the one which made us form this organization because we are lacking job opportunities in our families. There are some people who have been divorced because of their short stature. A parent has born a child with short stature, then he's divorced. So we've had cases of discrimination in the society. Those are some of the challenges we are facing. So we want to tell the community how we want them to cater for them. Yes.
Okay.
We'll talk to you a little later, but let us hear maybe from Likobe Ujambo, challenges that people of short stature go through. You're famous, you're an actor, so of course you are quite an accomplished person, but I'm sure it hasn't been an easy journey for you. Could you tell us about the challenges that you face as people of short stature?
Thank you, madam. Ni ukweli ni kwamba vile bosi wangu amesema, tuna mambo mengi tunakumbana nayo, na ukweli ni kwamba tunadharauliwa na watu wengi, wanatuita majina mengi mengi tofauti tofauti ambayo hatupendi. Unajua hiyo ni madharau ambayo hata wewe ukisikia mtu akikuita hivyo ni kama anakuandamine, lakini ukweli ni Mungu alituumba sote na sisi sote tuko mbele ya Mungu tukiwa sote tuko equal. Kwa hivyo mtu akikuita wewe jina ingine jina ingine, you feel kama unadharauliwa. Makumbano yetu yale tunaona duniani ni kama kwa mfano ukienda kwa gari, stairs zake za kuingia gari yenyewe tayari hizo stairs ziko juu, nani atakuinua kuweke kwa gari?
Likobe, una familia, wewe una watoto?
Nina familia ndio, na familia ni watu wakubwa, ni watu wazima. Kijana wangu ameshaoa. Sasa unaona makumbano kama hayo, hata wewe utashangaa, utasema kwani bibi yako anatoshaje? Bibi yangu ni mkubwa.
Oh, bibi yako mrefu kama mimi?
Ni mkubwa kuliko wewe. Hiyo ndo challenges tuna face because hata kitambo mtongozi akubali, anakuangalia mara mbili mara tatu, anashangaa huyu mtu eh.
Lakini uliweza kumconvince na mmeweza mko na familia?
Na unajua Mungu ndo anakupea kipawa, Mungu ndo anakubalia maneno na Mungu anakupea hiyo kila kitu Mungu ndo anatengenezaga, sio sisi.
Okay. Sawa.
Kila kitu ni Mungu. Hata nikimwachia ndugu yangu chairman wetu atuelezee mambo mengi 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 ako nayo, nitampa nafasi.
Okay. Sawa, naelezwa muda umekwisha, lakini tutazidi kuzungumza baadaye. Tutaandaa taarifa kuhusu nyinyi. Lakini kabla tujamaliza kabisa, sijasikia kutoka kwa mwanadada. Umesema unasoma katika chuo kikuu.
Niko katika chuo kikuu cha Pwani, mwaka wangu wa 4 sasa.
Unasomea nini?
Education Special Need. Nimejikita katika kitengo cha watu ambao wana kidogo upungufu wa kuona.
Oh, lakini unatarajia kwa mwalimu?
Ndio ninatarajia kwa mwalimu tena mkuu sana.
Una umri mgani tafadhali?
Sasa nina umri wa miaka 24.
4, 24. Sawa, ungetaka kueleza watu wengine kuhusu nyinyi au kuwahamasisha, kuwashauri dhidi ya unyanyapaa ambavyo amesema huwa pengine wakati mwingine mnadharauliwa, lakini nyinyi ni watu kama mtu mwingine wote, mna uwezo wa kufanya mambo mengi. Ujumbe wako kwa ufupi kwa watu wengine pengine kama mimi na wengine.
Kile ningependa kuambia wenzangu ama watu ambao wako katika jamii ni kwamba wanafaa kufahamu kwamba pia sisi ni watu kama wao. Kila ambacho wanaweza kukifanya huenda ikawa labda ninaweza kukifanya zaidi kuliko wao. Labda ambao tunaita maybe labda kwa lugha yetu watu tunaita labda watu wa kawaida. Hivyo wanafaa kujua kwanza kwamba inaweza kukifanya kile ambacho wanafaa kukifanya zaidi.
Sawa, asante sana dada, asante sana. Yusuf, people of short stature, well, I may be taller than them, but obviously they are accomplished people. They are capable of a lot more and probably more than even what they're saying, watu wa kawaida. But they're saying that they have a lot of challenges in terms of job opportunities, in terms of the normal dynamics of life. So this is a very important day for them. They're creating awareness, and we'll be talking to them a little later. Tell us about this celebration, tell us about this day, about the challenges, highlighting some of the gains that they've been able to make and the milestones as an organization for people of the short stature. So here they are. And Likobe, you've seen Likobe. Likobe ndio anajulikana zaidi hapa. Likobe, hebu wasalimie watazamaji, wasalimie watazamaji.
Hamjamboni wa Kenya, wa ndugu zangu, na tungeomba kila Mashujaa Day tukumbuke walemavu wenzetu, lakini tuwatoe waandikishe majina yao kwetu kwa chama hii ya short stature, so that tushirikiane, so that tuwasaidie mahali alipo.
Mashujaa Day. Sawa. Asante sana Likobe na wengine wote kina Joakim. Tutazungumza baadaye mkianza sherehe. Back to you, Yusuf.
Thank you very much.